Leo nataka nikufundishe utajuaje kwamba Roho Mtakatifu ndani yako anafanya kazi, au utajuaje mtu fulani ana Roho Mtakatifu, au wewe mwenyewe utajuaje uhakika. Watu wengi wanajiuliza, hata mimi nimejiuliza sana, nitajuaje sasa nina Roho Mtakatifu ndani yangu? Kwa sababu baada ya neema ya wokovu kila mtu nakuna tamani hili jambo ulijue. Leo nitaenda kukuonyesha viashiria 8 au dalili 8 ambazo zinaonyesha una Roho Mtakatifu na anafanya kazi. Amen. Kwa sababu kuna watu wana Roho Mtakatifu lakini wamemzimisha. So dalili namba 1 ni mabadiliko ya maisha. Yes. Nataka nikwambie kwenye ushuhuda wangu pia ni kwamba siku ambayo mimi nilijazwa Roho Mtakatifu ndio siku ambayo maisha yangu yalibadilika. Huo ndio ukweli. Inafika hatua unaanza kuichukia dhambi, unaanza kuyaona maisha ya duniani si chochote. Ndio maana ukisoma Wakorinto wa pili 5:17 inasema, kwa hiyo ikiwa mtu yumo ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. So mtu ambaye kwenye maisha yake kuna mabadiliko, anachukia dhambi, mlikuwa mnamuona kila siku kazi yake ni kubadili wanawake, au wewe mwenyewe ndani yako hujisikii tena kuwa na zile tabia. Pengine ulikuwa unafanya masturbation, punyeto, lakini by now unaona kitu cha ajabu. Ulikuwa unapenda kuangalia movie muda wote, lakini unaona hicho sio kitu cha maana. Ulikuwa ni mtu ambaye unapenda umbea, sasa hivi manake mabadiliko yoyote ambayo yanaleta tabia za Mungu ndani yako ni dalili ya kwamba una Roho Mtakatifu. Huwezi ukawa mbea, huwezi ukawa mwizi, huwezi ukawa na tabia zote hizo alafu ukatuambia kwamba una Roho Mtakatifu. Hapana, utakuwa unatudanganya. Huyo ni Roho Mtakatifu aliyezimwa, kwa sababu kuna watu walijazwa Roho Mtakatifu wakaacha njia ya kweli, wakamzima Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ni watu ambao ni sawa na kusema hawana Roho Mtakatifu. Amen. Dalili namba 2 ni uwepo wa vipawa vya Roho Mtakatifu. Hapa tunazungumzia karama. Kusoma Wakorinto wa kwanza sura ya 12 ukaanzia mstari wa 4 endelea hadi wa 11, unaweza ukaona kuna vipawa, kuna karama, karama za unabii, karama ya imani, maarifa, uponyaji, miujiza. Okay, kuna karama zinatajwa pale. Sasa njia rahisi ya kujua na Roho Mtakatifu ni pale ambapo utaona hizi karama zina manifest. Kwa mfano moja ya kitu ambacho, mfano mtu ambaye tayari Mungu amempa neema ya karama ya uponyaji, anaombea mtu anapona. Huyo mtu hawezi hata kuwaza mara mbili kwamba ana Roho Mtakatifu au hana. Why? Because Roho Mtakatifu anafanya kazi kupitia nini? Vipawa. Kwa hiyo kuna vipawa. Kwa mfano unaonyeshwa, upo unamwombea mtu alafu Mungu anakwambia, unaisikia sauti ya Mungu. Hiyo ni dalili ya kwamba una Roho Mtakatifu. Sisi tumeelewana mpaka hapo? Kwa sababu neno la maarifa kwa mfano linavyokuja, maana yake Mungu anasema na wewe kwamba fanya hiki, au neno la hekima. Tumeelewana mpaka hapo? Kwa vipawa au karama ni njia rahisi ya kujua kwamba una Roho Mtakatifu ndani yako. Lakini namba 3 ni kukiri Yesu Kristo kama Bwana. Ni very simple kwa mtu ambaye ana Roho Mtakatifu ndani yake. Sisi tumeelewana? Kwa sababu Biblia inasema kwenye Wakorinto wa kwanza 12:3, hakuna mtu awezaye kusema Yesu ni Bwana isipokuwa kwa Roho Mtakatifu. Ni ngumu sana. Ndio maana unaweza ukakuta unaona aibu hata kusema tumsifu Yesu Kristo, Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Roho Mtakatifu ndani yako amezima. Kwa hiyo unakuwa huna courage, huwezi ukamkiri yule Kristo mbele za watu. Sisi tumeelewana mpaka hapo? Kwa hiyo hiyo ni namba 3, okay? Tunaenda namba 4. Namba 4 ni kuwa shahidi wa Kristo. Amen. Kuwa shahidi wa Kristo maana yake nini? Tumeelewana mpaka hapo? Ni kuwa na ujasiri wa kushuhudia injili ya Kristo. Matendo ya Mitume 1:8 inasema mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu. Hiyo maana yake nini? Huwezi ukawa shahidi wa Kristo kama hujampokea Roho Mtakatifu. Huwezi ukashuhudia injili. Ukiona mtu unaona aibu kusema na watu, kuwahubiria watu, maana yake ni dalili ya kwamba Roho Mtakatifu ndani yako pengine umeshamzimisha. Si tumeelewana mpaka hapo? Roho Mtakatifu akiwa ndani yako, mada ambayo inakuja ndani yako kila mara ni kuwaambia watu kuhusu nani? Kuhusu Yesu. Amen. Namba 5 ni shauku ya maombi na neno la Mungu. Hii ni wazi kabisa. Ukiona ndani yako unatamani kuomba, ndani yako haiwezi kupita siku hujaomba, ndani yako unatamani kusoma neno la Mungu, kitu unachokipenda hata kama unasikiliza redio au TV, yanavyopita maombi, au unapoona nyimbo za kumsifu Mungu na kumwabudu, au unapoona mtumishi wa Mungu anahubiri, unajisikia vizuri ndani yako. Hiyo ni dalili ya kwamba Roho Mtakatifu ndani yako anafanya kazi vyema. Unaweza ukasoma Warumi 8:26, sawa, kwamba ni wazi si hatujui kuomba ipasavyo, lakini Roho Mtakatifu tusaidia. Maana yake nini? Maombi sio jambo ambalo mwili unaweza ukakwambia kaombe. Umenielewa? Mtu anayetawaliwa na moyo na sio anatawaliwa na mwili na sio Roho wa Mungu, huyo ni mtu ambaye hawezi kuwa mtu wa maombi. Kuomba kwake ni kitu ambacho atajaribu lakini hawezi, kwa sababu hana uwezesho wa Roho Mtakatifu. Tumeelewana watoto wa Mungu? Kwa hiyo ukiona unashindwa kuomba, hiyo ni dalili ya kwamba kuna changamoto ya Roho Mtakatifu. Amen. Kuna watu wanapita wiki hajawahi kusoma neno la Mungu, hiyo ni dalili pia, au mwezi hujasoma neno la Mungu, hiyo ni dalili ya kwamba Roho Mtakatifu ndani yako, hata kama ulibatizwa ukajazwa Roho Mtakatifu, umemzimisha ndani yako. Watoto wa Mungu, hiyo ni kweli, kwa sababu maandiko yanaweka wazi Warumi 8:26 kwamba sisi hatujui kuomba ipasavyo, lakini Roho Mtakatifu hutusaidia. Naomba tuende kwenye dalili namba 6. Hii dalili namba 6 ni kuongozwa na Roho Mtakatifu mwenyewe. Amen. Mtu yeyote ambaye ana Roho Mtakatifu anaongozwa na Roho Mtakatifu. Huyu ni mtu ambaye anaongozwa na Roho Mtakatifu. Warumi 8:14 inasema kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. So kuna namna Roho Mtakatifu huongoza watu kwenye maisha yao. Ukiwa unaongozwa na Roho Mtakatifu huwezi ukawa mtu ambaye unaishi maisha ya dhambi. Huwezi ukawa unaongozwa na Roho Mtakatifu halafu ukawa unaishi maisha ya kawaida kama watu wengine. Hapana. Dalili nyingine ni kuongozwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anakutawala. Mambo mengi ambayo utakuwa unayafanya wewe unamhusisha Mungu. Unataka kununua kiwanja, unapiga magoti. Lakini kama wewe ni mtu ambaye kila kitu unakifanya unavyojisikia wewe, humuulizi Roho Mtakatifu, humuulizi Mungu, ni dalili ya kwamba huyo Roho Mtakatifu, kwa sababu kama yuko ndani yako mara nyingi atakuwa anakusukuma, anakuambia usifanye, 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 usifanye. Tumeelewana mpaka hapo? Hiyo biashara usifanye, usifanye. Utaona tu hujisikii kuifanya ile biashara. Hiyo ni kuongoza Roho Mtakatifu, kwa sababu watu wengi wanafikiri Roho Mtakatifu atasema nao kwa sauti tu. No, kuna wakati atasema kwa hisia. Amen. Kwa hisia unajisikia tu kama vile kuna kitu hakipo sawa. Amen. Lakini namba 7 ni kuwa na amani ya Kristo. Na ukisoma Yohana 14:27, Yesu anasema kwamba amani hii ambayo anaizungumzia si amani ya dunia hii. Imagine watu wa dunia akiwa na stress anaenda kunywa pombe, lakini pombe ya sisi watoto wa Mungu ni amani, ni Roho Mtakatifu ndani yetu. Amen, ambaye anaachilia hiyo amani. Na huyo Roho Mtakatifu anapoachilia amani, unaweza kuwa unapitia mambo ya ajabu, lakini ndani yako hupati hofu. Ukiona wewe muda wote hofu imekujaa, jambo dogo tu umepaniki, jambo dogo tu, mimi nimeisha, ise mimi nakufa, maana yake Roho Mtakatifu ndani yako amezima. Anza kuomba toba, mwambie karibu Roho Mtakatifu, nimekosea na kukaribisha tena, hili ni hekalu lako. Amen. Lakini namba 8 ni matunda ya Roho Mtakatifu. Na ukisoma Galatia 5:22 hadi 23, Biblia ina mention, inayataja matunda ya Roho Mtakatifu. Inasema, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, fadhili, wema, uaminifu, pole na kiasi na zaidi. Maana yake lazima tuelewane hapa kwamba huwezi ukasema kwamba una Roho Mtakatifu, sawa, wakati una upendo kwa wenzio. Kuna watu wamewaweka nyumbani wafanyakazi, lakini wanaishi nao kama vile mbwa, wanawatesa. Huwezi ukasema una Roho Mtakatifu wakati huwezi kuvumilia. Huwezi ukasema una Roho Mtakatifu ndani yako husikii furaha. Wewe kila siku una majonzi tu. Kuna furaha ya Roho Mtakatifu ambayo ndugu yangu si ya dunia hii. Kumbuka hivi vitu tunavyovitaja hapo zingine ni furaha za dunia hii, kwamba nina hela ndo nimefurahia. No, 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 no. Huna hela lakini bado unaona una amani. Do you understand? Alafu kuna kitu kinaitwa upole na kiasi, uaminifu. Huwezi ukawa unaiba kila siku, mwizi, mtoa rushwa, fisadi, alafu nakuja kutuambia kwamba una Roho Mtakatifu. Hapana, huyo sio Roho Mtakatifu. Sawa, kwa sababu Roho Mtakatifu atakuzuia. Hivyo vitu utavichukia tu automatic, hutaweza kuvifanya. Amen. Mungu akubariki sana wewe ambaye umesikiliza. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment hapa hapa. Naitwa Frank Bwenge, mwalimu wako, lakini pia ni digital marketer. So kwa wale ambao wanahitaji mafundisho na maombi, maombezi, unaweza ukajoin kwenye group. Lakini wale ambao wanahitaji mafundisho ya digital marketing, unaweza pia ukanitafuta kwenye namba hiyo 06279454.